Mbona ni mimi tu? Then kwa nini nirudi kwa Brian tena? Hata mdada amekuja kwa ajili ya happiness yangu umefanya akufe. Na mbona happiness yangu inakuwa for a short time? Dear God, please forgive me. Nimekosa nini walai?
Kipofu wewe. Samahani hata kwa kuwa nimekuita hivyo, lakini wala usijali dingi yangu, sababu kwa mujibu wa daktari inasemekana wewe kuna uwezo wa kuweza kuona tena.
Au cutting master. Audo.
Perfect Mix.
Asa nyuki
Hataweza kuona tena.
Yesu na Maria. Jamani, jamani, jamani. Kwa hiyo ni majibu ya Blind Boy, doctor?
Ndiyo, na kama hatotumia tiba ataathirika na masikio, maana hataweza kusikia tena, lakini ikipelekea presha ya macho pia kupanda, hataweza kuona tena moja kwa moja, unaona eh. Na muda mwingine pia inaweza ikapelekea hata zile pesa za macho pia kupasuka, unaona. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri zaidi, na ikifikia hatua hiyo basi itakuwa
Itakuwa nini, dokta?
Nitapendwa na nani? Mina nani? Oh.
Lakini baba yangu, kama zisingekuwepo asilimia zozote za wewe kupona, basi ningeruhusu tu uendelee kulalamika kwa hiyo sagodi hapo kwamba marama yote akamshukia. Lakini hata mimi hapa nilipo nahuzunika sana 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 sana, kwa sababu nafahamu kabisa wewe una uwezekano wa kupona kwa asilimia zote. Hivyo tu niendelee kufuatilia matibabu ili uweze kupona. Eve.
Okay, tunaweza fuatilia everything beginning with statement. But hata nikiona nitaangalia nini? Na if Sulei hayupo. She's dead.
Kama kupenda maradhi mimi hoi, bila we sina hadhi, sitoboi, kwako nishaweka na nukta.
Baba yangu we, unajua mwanzo hapa nilipo nalia na vingi eh? Nalia na vingi, nipo na machungu dingi yangu. Sema tu ni nini dingi? Kwa kuwa mimi hapa ni mwenzio niko hapa. Upasi kuhuzunika sie, tuko pamoja mimi na wewe. Yaani do to do dingi yangu. Hivi jina lako ni nani vile? Maana mimi sitaki nikuite jina langu ambalo mimi nakuitaga hapa eh. Au ngoja. Au nikuite Mkenya? Hapana. Au nikuite Handsome Madam? Ile utachukua muda wote nitakumbusha machungu, kwa hiyo tutakuwa tunalia wote. Hilo halifai. Wacha nikitulia vizuri, nitakutungia jina lako ili nikupatie. Sasa dingi yangu, wacha kwanza niende kule kwa madam tulikuwa tunaishi mara ya kwanza, nikachukua mabegi yangu na vitu vyangu vyote ili tukae hapa tuishi wote dingi yangu. Najua kukaa mwenyewe huwezi.
Ni sawa tu MP. Asante kwa kuwa part ya faraja yangu. May God be with you. Hey Siri, can you have face recognizing to unlock door for Mr. MP?
Kiru, wewe unapata tena umongo wa nini hapa wewe? Haja kufanya nini tena hapa dingi yangu?
Hapana, juu nimemwambia achukue Face ID yako ambayo itakusaidia uweze kuingia without hata knocking.
Embe.
Eh.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nikiwa nakuja hapa nitakuwa tunapita shwa bila kugonga mlango?
Eh, sure.
Acha bwana.
Si ndio?
Basi utakuwa nyama zaidi eh.
Eh, ni sawa.
Na endapo kama itakuwa hivyo dingi yangu kama unavyoniambia, nitampata huko kwenye TV nimpige mapambano huyo sili wako wewe.
Never mind. Never mind, Mr. MP.
Okay. Basi sio nisaidie.
Kwani ndo namaanisha nini huyu wewe?
Ai, si usogee tu hapo hivi mbele ya hiyo TV hapo hivi tena ita take face recognizing yako. Yes.
Kwa nakuwa nacheka kama nimenuna.
Aju tu wewe angalia tu hapo kwa hiyo TV then itachukua face ID yako.
Embe.
Mr. MP's face is well recognized to unlock doors, Mr.
Akanidanganya vibaya, kadhani mani kumbe tindikali.
Anu.
Sasa naona mapenzi mabaya, cha ajabu wengine wanajivinjari. Kweli mapenzi vingi yanakatisha, nakumbuka muda kwake nilojitoa. Kuna mabaya yanafanya nanificha, naona dhahiri kwamba nanikomoa. Nikisema ugomvi ndo nimeanzisha, eti ninyamaze hata kama nanikosea. Kusudi nahodha jazi anazamisha, kisa nimezama na sina kuniokoa. Mbona najitahidi mwagilia shamba, kidhani nitavuna ninachokipanda, kumbe lasha tofauti na mwenzangu anachowaza. Kweli ukimpata ni kupenda mkapendana, mfungate nganga.
Kijana njoo.
Kuna shida gani tena dokta?
Ipo njia mbadala ya kufanya kijana wako apone.
Mbona umemtoa tena nje Mungu?
Ni kwa sababu hili ni jambo la siri sana ndugu.
Nilivyo sasa baba. Kumbe kuna namna yeye kupona eh?
Itahitajika milioni 18.5, yani milioni 18 na laki tano kwa ajili ya kufanya eyes surgery.
Kristo wa Nazareti. Kiru, kiru. Sasa kama hilo ni swala ya daktari, kwa nini usingeniambia nikiwa huko ndani?
Ni sahihi. Ningeweka kibarua changu rehani endapo ningekuambia jambo hili. Nina ofisi yangu nyingine ambayo ipo nje kidogo ya mji ambayo inaweza kufanya hii eyes surgery.
Ah, kumbe. Mimi nikajua masuala manyanga manyanga bwana.
Hapana, kwa kweli.
Okay. Basi hilo halina shida.
Haya.
Hey, embe.
Hai kama.
Embe babangu.
Haya.
Mapenzi yalizaliwa kitambo, enzi za mababu wazee. Leo nijikute rambo, eti nifanye niyatawale. Siku hizi mapenzi bandia, alofanya nkalia, kosa misijalijua nini kupenda. Labda ulinipania, upofu kanitia, maradhi nkaugua, onananana.
Sasa mbona nisijue penye anakaa? Then how can I believe kuwa Sureya is dead? Na mbona nisione mwili wake? And kwa nini MP asijue ukweli? Na mbona Leyene aondoke after this problem? Hii itakuwa ni game. Ai, ni game. I have to be after this issue.
La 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 la.
Ai walai.
La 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 la. La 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 la. Kama kupenda maradhi mimi hoi, bila sina hadhi sitoboi, kwako nishaweka nanu.
Kiru. Yesu na Maria. Kwanza nipige goti hapa nisali.
Weka ulinzi kwenye hii nyumba. Nitakasa kwa damu yako e Baba. Ora Mungu Baba ra Baba uliyepo hapo juu. Ni mimi kijana wako tena nimekuja mbele zako. Cha kwanza kabisa naomba unisamehe kwa makosa yangu yote niliyotenda kule jana na makosa yangu ya leo pia ukaanza kunisamehe Baba. Vile vile na kwamba dingi nyodo rai makosa yangu ya kesho pia unisamehe, maana najua nitakukosea tu. Kwa kuwa mimi ni mwanadamu na mimi nina mapungufu Baba. Hivyo najua nitakosa. Ora jombo reketi hapo juu tena nakuja mbele zako kwa mara nyingine. Pia jomba, naomba msaidie kile kipofu kule nyumbani. Maana wewe ndio uliyemponya, lakini amerudi katika ile dhuruba yake tena iliyomkumba Baba. Umponye. Pia ninajua kwamba una taarifa zote kuhusu madamu yangu ya yeye kufa na kupotea kwake katika mazingira tata.
Cutting master. Audo.
Perfect Mix.
Hofu yako iko wapi? Nimehama ile eneo mimi. Kupatikana itakuwa ngumu.
Unajiamini nini Cobra? Sio kuhama mji, natakiwa uhame nchi kabisa unajua.
Sio rahisi kama unavyodhani. Mimi zaidi ya sungura mjanja ambaye anayekula kidogo hadharani, ila kwa wingi akiwa mafichoni.
Hofu yangu kubwa ni serikali mister. Deals na mipango yote itapotea. Serikali ina mkono mrefu zaidi ya mnara wa Paris. Ah.
Na ninaamini wewe Mungu Baba utamrudisha katika ubora wake ule tena kama alivyopotea katika mazingira tata, atakuja hapa tena kwa nyumba yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kiru. Kumbe Mungu ana majibu mapambam namna hii. Yaani tayari kwa Baba naweza kurudisha madamu wangu kwa haraka hivi. La Mwana na la Roho Mtakatifu. Tulia. Amina. Kiru. Watakuwa ni madamu amerudi.
Habari kaka. Kaka samani, nilikuwa naomba kuuliza, nimeelekeza mitaa kwa ticha, nipisha delivery ya Smile product, kuna Smile soap, Smile perfume na Smile lotion. Natumaini sijapotea.
Hivi ni yenge yangu wewe. Hivi una akili kweli wewe? Yaani unadhani hayo ma smile si product si ma smile soap si ma smile perfume si na lotion. Hivi hayo ma product yako yana muhimu sana kuliko maombi yangu eh? Hadi ndio nilikuwa katika dua zito na muombea mtu wa muhimu unakuja kuleta manani yako. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukitoka hapo nje hivi, yaani geuka, toka hapo nyuma hivi, kata kushoto, ingia kulia kwa mbele, utakuta kuna bonde. Ile bonde hapo utakuta kuna nyumba hiyo moja. Hiyo nyumba ina rangi hizo Utakutana nani na mjumbe wa nyumba hiyo.
tatu.
Sasa mjumbe wa nyumba hiyo kwa mbele kidogo utasogea utakutana na hiyo nyumba ya Madam Naneli.
Ah, sawa. Asante sana.
Naye. Kiru. Shwan King. Na ningekuwa ni wa kike wewe, ningekuita Shwan Queen. Kiru.
By the way, umeanza lini roho ya uoga? Kwa maana hii sio mara ya kwanza kuua na hakuna kitu chochote kilichonitokea. Halafu mimi niliwaaminisha sihusiki na chochote, kwa maana siku ile tulikuwa wote kwenye party na mimi nilikuwa miongoni mwa watu wanaohuzunika, na niliwaondolea hisia kuwa mimi nimehusika kumuua Suleia. So hakuna chochote.
Okay, ni sawa Mr. Cobra. Inatakiwa uwe mwangalifu unajua, kwa sababu hili jambo sio la mzamzaa. Okay fine. Uwe na siku njema Mr.
Hey Siri, can you turn on security mode? Sitakuwepo kwa nyumba for a moment.
Security mode is turned on. Goodbye, Mr. Anu.
Asante.
Kiru. Yesu na Maria.
MP?
Mpe. Nataka uende wapi dingi yangu? Maana nakuwa nataka utoke nje hapa. Nataka uende wapi?
Unajua tulipata tu information without any improvement juu penye Sulei amechimbiwa, na by this time nilikuwa nataka nitoke niende kufind out penye Sulei wapi yupo.
Eh! Mungu wangu, Mungu wangu, Yesu na Maria wewe. Yaani katika siku ambayo umeletea point ni leo. Toka nikujue. Kumbe unaona eh? Au tunanigizia kama ulikuwa umegizia madam? Kweli upendo una nguvu kuliko chuki.
Hapana, juu
Juu chini. Pindi siku ile nimekaa pale hivi na kumembeleza wewe mara kwa mara tena kama Nikwambiaje? Ndugu yangu wewe nilikuwa pale kuhusu madam. Nikumbembeleza sana ndugu yangu lakini ukawa unijibu na ukanikalia kimya. Haya, leo nataka umpate madamu wa nini? Haya, twende. Kiru. Ina maana ule mwiza vipodozi amekuja mpaka huko Mungu. Eh.
Nani?
Nani kiopa nyie Mungu Baba?
Sasa
Sasa nini wewe kamrembo? Ha.
Hai, poa sana juu hata unakumbuka.
Nilikumisi sana kaka.
And for sure MP, ni sisi yangu.
Ya, na kamdogo kazuri zaidi ngi.
Mbona kama mnataka kuondoka?
Hapana. Hapa tutatoka mpaka mgeni tuweze kupata mapumziko kwanza, alafu sisi ndio kisha tutafanyaje? Tutatoka.
Ai. Ah. But ni sawa.
La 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 la. Kama kupenda maradhi mimi hoi, bila we sina hadhi, sitoboi. Kwako nishaweka na nukta, iwe jua ama kivuli, kukuacha wewe hapo kuondoka, naitolea wapi jeuri, moyo kuumizwa ushachoka, kwako natulia tuli. Mi mgonjwa taabani, we dokta, moyo upo pahali pazuri, nawe ndo unajua mi nini nataka. Mi kwako bendera, kwa upepo ukienda nafata. Mimi wallahi nimezama, akili mpaka mwili mzima. Mimi wallahi nimezama, akili mpaka mwili mzima.
Hivi ndugu yangu wewe, siku zote ulikuwa wapi? Mpaka kumwacha ndugu yako bila uangalizi wa aina yoyote. Na unajua kabisa hali yake si nzuri.
Wewe kama nani unaniuliza hivyo?
Hey, kiranga komo.
Tena na hicho kilanga chako cha Kichaga kimekutana na kilanga cha Mzaramo official. Be careful. Kwa majina unaweza ukaniita Kadogo Maila, mdogo mwenye udogo wake mjini. Kuhusu mimi na kakaangu, leo ukilala usiku utayaota.
Kiru, katika kibarua kizito ni kumuonesha kiziwi kusikia.
Kumbe wewe una haya eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Sura kaa kichanuo chako. Kumbe humu ndani kuna mitaila eh?
Lini huyu dada ataamka Mungu? Hata kujitikisa tu. Itakuwaje kama nibeba maiti Mungu wangu? Mbona hii huruma inaenda kuniponza? Itanilazimu nitafute watu wakamtupe tu, ikitokea hajaamka mpaka kesho. Tafadhali mgonjwa wangu, amka japo unywe uji hata kidogo ili upate nguvu. Sasa huli hunywi na matumaini ya dokta utapona. Sasa mbona unitii matumaini? Lakini kwa nini hii huruma inaniumiza sana mimi?
Inaonekana TV ni misi bro. Kaka. Mbona kama una furaha siku hizi?
Nina mambo kiasi tu Maila.
Sio kawaida yako kaka.
MP! MP?
Embe!
Si ukuje saidii.
Nakuja baba yangu. Mungu, Mungu, Mungu wangu. Leo nimeisha.
Mbona?
Yaani nina
Ai. By the way, MP.
Embe.
Nilikuwa nataka tuende tu tukamtafute Suleia. Juu hata mlisema tutaenda tu. Si ni tuende sasa.
Sasa hapo ndugu yangu, cha kwanza yote kwa yote kabla tujaenda huko, nifungue kwanza kwa maombi.
Ai.
Kumbe sometimes unaongea pumba, sometimes unaongea mchele wa 3600. Kwamba kuku akidonyoa punje tatu tu Ananenepa. Kwanza kumtafuta nani? Kumwombea nani? Mbona mazinzo? Shwaini wewe.
Maila, wait juu tukifanikiwa nitakurepresent kwake.
Ee Kristo wa Nazareti uliye hai, ulisema ombeni nasi tutapata. Nashukuru kwa kuendelea kunibariki kwa afya tele juu yangu, lakini juu ya huyu mwenzangu nilimuokoa kwa huruma yako ulionipatia pia. Sijawahi kumwona huyu dada afungue wala jicho. Sijawahi kuona huyu dada wala ongea hata kidogo.
Ee Mungu Baba na Baba uliyeko huko juu, ninaahidi kwa kwamba nitarudi kwako na nimerudi na mbele zako, ee Mungu Baba Mtakatifu. Kwanza kabisa naanza na madamu wangu nikiomba maombi yako majonzi mazito. Naomba utufunulie madamu wetu ni wapi alipo, na kama atakuwa amepotea ama amefariki, basi utupe ufunuo wa kujua ni wapi alipofuatiwa na site.
Kama uliweza kuokoa Wanaisraeli kupita katika bahari, kama uliweza kumponya Bartimayo macho, wewe ulimpa Ayubu uponyaji, mtu aliyekuwa kuiaga ardhi yako muda wote. Bado pia ukamwokoa Yona dhidi ya tumbo la samaki, Baba, na ukatia mkono wa uponyaji kwa mwana wako kumfufua Lazaro. Basi ni kazi ndogo kumuinua huyu binti akiwa salama na mzima.
Na kama atakuwa yupo hai, basi maombi haya yamfikie kwa spidi kasi ya hali ya juu.
Kwa baraka zako na neema zako nikiomba na kushukuru kwa majibu yoyote.
Tuombe na kushukuru na wote tuseme amen.
Amen.
Gagaga misijui wangu hajazaliwa ama alikuwepo na kashadaja hivi mi nitapendwa na nani? Na nani? Nitapendwa na nani? Na nani? Mimi sijui nitapendwa na nani, mapenzi na nani? Nitapendwa na nani? Mi na nani? Oh. Yani ninijae mate na ndimu sio yangu, kwa nini? Eti mie nikufate kivuli nikogande mwilini. Alisema mimi wake tena ye kwengine, kwa nini? Toka mimi anipate eti hajaona kama mimi. Ah, ila sio siri, mi nikipenda napenda, japo nashindwa kuhimili haya mabaya anontenda. Haya nini kujichosha akili, ah, mi mwana kwenda na kwenda, mapenzi yangu aliyokithiri ndo yanonitesa, ila shanga ona najitahidi mwagilia shamba, kidhani nitavuna nachokipanda, kumbe lasha tofauti na mwenzangu anachowaza. Kweli ukimpata nikupenda mkapendana, fungate nganganga, mi sijui wangu hajazaliwa ama alikuwepo na kashadaja hivi mi